Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kijana anaitwa Hamisi anaonekana kufanya vizuri, lakini pia mazingira yanayotokea yanaonekana kabisa sio mtu labda ambaye anapania mazoezi, anayekimbia, anayefanya nini, na lakini bado Watanzania wanaonekana kumpenda zaidi. Hili unaweza ukalizungumziaje kwa Hamisi?
Ya, mimi naweza nikazungumzia kwa huyu kijana kwamba nimeiona kipaji chake kinaonekana ni cha kawaida wala sio cha kutisha sana, ila tu kwa sababu amejitokeza akionyesha uhitaji, yaani kile kitu kimewafanya Watanzania na ndicho kitu wanachokitaka Watanzania, yaani kuonyesha uhalisia wa maisha yako, haigizi.
Mtu ambaye haigizi,
Unajua yule ameingia kushiriki yale mashindano akionyesha cha kwanza uhalisia wa maisha yake kwamba ni muhitaji, anahitaji support. Umeelewa vizuri, na anapenda kupitia hiki kitu kwa sababu ana idea hiyo, kwa hiyo anahitaji support. Ukiangalia mazingira yake aliyoingia nayo ni tofauti ya washiriki wengine. Umeelewa vizuri, hajaigiza tena, amevaa kanda mbili, sio kanda mbili zile umeweza kununua sijui 5,000 elfu ngapi sijui zile tunanunua sendo. Ni kanda mbili zile ambazo tunaogea. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani na yule kijana anaimba, amevaa na kibandiko sijui kibaragashia kile, amevaa na pensi hivyo, hajajarisha, ameimba na ameimba katika hali tu ya kawaida, lakini
yaani hajaforce uimbaji wake.
umeelewa vizuri. Kwa hiyo kile kitu Watanzania ndicho wamevutiwa nacho, sio kwamba mle ndani ya washiriki ambao wameshiriki ndani ya BSS kwamba amewazidi, no, isipokuwa appearance ya Hamisi imewavuta Watanzania kuwafanya wamshabikie. Maanake wako, unajua lile shindano kila mmoja anatazama huyu naye yukoje, huyu naye yukoje. Kwa hiyo muonekano wa Hamisi umewafanya Watanzania, ukisukumia sasa na ule uimbaji wake na anavyojiweka. Sasa na kingine basi, ngoja nikueleze kitu. Amefanya, unajua mtu anayetumia gitaa ni mtu ambaye ana feeling. Anaweza kaimba kawaida, lakini akienda na kodi za gitaa utamvuta. Unajua kuna mtu mmoja kwa mfano kama alikuwa anaimba welo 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 machozi yangu, mtu alikuwa anatumia gitaa kama yule aliyefariki au kama ulivyomtukuzi, anaweza ukaimba sauti ya kawaida, lakini ukienda kwenye kodi za mziki unaweza ukawavuta watu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Hamisi anatumia gitaa, lakini ameonyesha uhalisia wake wa maisha. Kwa hiyo ndio maana Watanzania pia amewavuta. Majaji pia wamechangia Watanzania kumshabikia.
Hivi hivi kwenye suala la majaji, Madam Rita anaonekana kuwa moja kati ya dada zetu, mrembo wetu, pia mama sometimes anaonekana kuwa ni moja kati ya watu ambao wanahisia kiasi kwamba Hamisi alipoanza kuimba alianza kububujikwa na machozi. Unahisi pia inaweza ikawa ni moja ya vitu ambavyo vimefanya Watanzania wazidi kumpenda pia?
Ya, ni desturi ya yule mama. Unajua kila jaji pale yuko na kazi yake anayoifanya. Na ndio maana unaweza ukakuta kwenye kipindi cha BSS pale kuna kuwepo na jaji, kuna Master J. Master J anajua mziki, ndio maana ni producer muda mrefu, anajua mziki yani, huwezi ukamdanganya chochote. Pale utakuta kulikuwa na Salama Jabri. Salama Jabri yuko pale kwa sababu ya kazi fulani. Anaweza asijue mziki sana, lakini yupo kwa sababu unajua mtu anayekaa kwenye section ya mziki mwisho wa siku ataelewa kwamba nini ambacho kinatakiwa kifanyike.
Na kwa sasa hivi pia amemwongeza Lady Jaydee pamoja na Dully Sykes.
Sasa hapo ndipo amefanya kitu ambacho kiko international zaidi. Umeelewa vizuri, sorry. Imeonyesha kitu ambacho kiko international zaidi. Sasa nisikilize vizuri hapo, najaribu kuongelea swala la Madam Rita. Madam Rita yuko pale kwa ajili ya kumfanya mtu asivunjike moyo. Yule mama yupo kwa ajili ya kuzifanya ndoto ya mtu isipooze. Yaani hata kama ipo ya kawaida, yupo kwa ajili ya kumtia moyo mtu. Hata kama ameshindwa, hata kama amegombezwa na majaji wengine, ameambiwa uwezi, yule mama yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaisongesha ndoto ya mtu yule kupitia BSS, hata kutoka hapo akafaulu kwenda kule. Akisikiliza yale maneno ya yule mama, nataka nikwambie kuna watu wanapata nguvu kupitia maneno ya yule mama. Yule mama anapotoa machozi kwa sababu ya mtu ameimba, kwa mfano alimkumbatia yule kijana, manake inampa mood yule kijana, hata kama asiposhinda pale, akienda kule anakumbuka, naona nishawahi kukumbatiwa nikapewa big up na yule mama, kwa kweli mimi niendelee mbele.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo yule mama pia Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa vijana wa BSS. Umeelewa vizuri? Ndio maana yule Hamisa, sijui ndo Hamisi, yule Hamisi, cha kwanza yule mama amemchochea pia kama anavyochochea watu wengine. Hajafanya tu kwa Hamisi, amefanya kwa watu wengi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni kipaji sasa, ni kipaji tu cha kubangaiza bangaiza, ina maana kingekuwa kimeisha, lakini yule mama amechochea. Kwa hiyo Watanzania nao hapo wameona hapo na majaji wengine wameona pale hivyo. Yeah, hivyo.
Okay, sawa. Na tukisema kwamba tunaongelea swala la Hamisi, majaji kuchangia, swala la kupendwa zaidi. Sasa unahisi ni kwa nini ilifikia hatua Hamisi akawa ameondolewa kwenye yale mashindano, halafu watu wakalalamika sana, na siku ya jana, nakumbuka ilikuwa ni siku ya jana, ikasemekana kwamba anarudishwa tena, na ilikuwa ni kauli ambayo alitoa Madam Rita. Nakumbuka nilisoma kwenye kurasa yake ya Instagram pia akawa ameomba radhi kwenye lile jambo, lakini akawa ameambia pia watu kwamba the mission is accomplished kwa kile ambacho watu walikuwa wamekiomba. Ni kitu gani ambacho unahisi kilifanya watu wamuondoe, lakini pia akarudishwa tena?
Ikiwa kwa sababu kwenye mashindano ya BSS kuna asilimia za majaji na kuna asilimia za Watanzania. Ninafikiri majaji wameifanya kazi yao, na kazi yao ya majaji ni kuwafanya Watanzania waone kipaji cha yule kijana. Umeelewa vizuri? Na ndio wanampigia kula. Kinachofuata pale ni Watanzania wanampigia kula ama la. Na ndio maana kuna kuwepo kula zikikuwa zimepungua kwa majaji, kwa Watanzania, majaji wataona, umeelewa vizuri, wataangalia asilimia zao za kuweza zinafaa kumuondoa ama la. Wakiangalia kula za Watanzania zinaruhusu kuendelea kuwepo kwenye mashindano, ina maana hata kama kula za majaji zimeondoa, Watanzania wanaweza wakafanya nini? Sasa naweza nikasimamia sasa kwenye masuala ya profession, yani kuinua kipaji kinachoeleweka. Hatuangalii ushabiki sasa, tunaangalia kipaji tunachokitengeneza, umeelewa, kupitia BSS, kwa sababu BSS inainua vipaji, umeelewa vizuri. Tunaangalia sasa wanamtafuta mshindi, ni nini ambacho basi kimewafanya kumrudisha? Huenda ni sauti za Watanzania, lakini ngoja nikwambie jambo moja. Mimi ninaona pale kuna kosa ambalo limefanyika. Ninazungumza kama mshindi wa BSS. Hizi challenge ambazo tunakumbana nazo kama washindi, kuna kosa ambalo lipo ambalo limefanyika kwamba majaji kama majaji wanapaswa kuonyesha msimamo wao, kwa sababu wao ndio talent. Yaani wasije baadaye wanakuja kuzomewa baadaye, unajua kwamba wanafanya vitu ambavyo kama labda viko kwenye hawaamini kile kitu wanachokifanya.
Nimejaribu kukumbuka hapa, nasikia nilikuwa najaribu kusoma kwenye comment kwa Madam Rita, kuna baadhi ya comment mara baada ya kusema kwamba the mission is accomplished, kuna baadhi ya watu walisema iwapo kama watamwacha Hamis basi asilimia zaidi ya 70 ya watu ambao wanafuatilia masuala ya BSS wanaweza kujiondoa pia. Lakini pia kuna baadhi ya comment ambao nilikutana nazo, na miongoni mwa comment ilikuwa ni comment ambayo ilikuwa inasema iwapo kama Hamisi atafanyiwa kitendo cha kurudishwa, atarudishwa kwenye moja kati ya mashindano ambayo alishawahi kufanya ya mwanzoni, ya wakama mtaji ya Jumanne, I guess ni yule mtu ambaye ulimsema. Ni kuna kitu gani hapa ambacho unaweza kukifananisha cha kumrudisha na kile ambacho kilijitokeza mashindano ya kwanza?
Mimi tu ngoja nitoke nje ya swali lako, ngoja ni conclude kwa namna hii. Mimi nachotaka kusema hapo, kwa sababu kunaweza kuwepo kuna mgogoro sana kwa watazamaji wa BSS. Unajua kinachozingatiwa pale, wale watu wa mikoani wanajitahidi kuonyesha talent. Umeelewa vizuri? Sasa kama kuna mtu ametolewa kwenye mashindano na akarudishwa, maana yake kwamba watoe sababu majaji wamemrudisha kwa sababu ana kipaji ama wamemrudisha kwa sababu Watanzania wamepigia kura. Lakini kama ni shindano la kusaka vipaji, yani kipaji juu ya vipaji ambavyo viko humo ndani, kwa sababu kuna level ya vipaji, kwa sababu unachotafuta hapo ni mshindi au ana uwezo, talent yake iwe kubwa zaidi, na ndio kusudi la BSS. Sasa ina maana kama wanazingatia hicho, maana yake kwamba kama walimtoa kwa sababu ameimba vibaya, hajafanya vizuri katika vigezo vya uimbaji kupitia kile shindano la kusaka vipaji, kuonyesha uwezo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ina maana kama watamrudisha kwa sauti za Watanzania, ina maana watakuwa ile principle yao wanayosimamia kwamba wanasaka vipaji itakuwa imeshuka kidogo asilimia kuhusiana na ule ujaji.
Kwa sababu unajua mtu anapozungumzia kwamba hili ni kosa, manake yule ambaye amesoma anapokuambia hili ni kosa, ni kosa kweli. Lakini hawezi kusema kosa kumbe amebashiri. Yaani ina maana haelewi anachokizungumza. Kwa hiyo majaji pale lazima wasimamie sekta yao kwamba kama ametoka pale kwa sababu ya kuimba vibaya, ina maana hana talent. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana wasimamie hicho hicho. Lakini kama ametoka pale Hamisa kwa sababu ya kukosa kula, hiyo ndio unaweza kumrudisha. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ina maana kwamba amekosa kula lakini na ana kipaji hivyo. Kwa hiyo ni mazingira kama hayo ambayo yanatakiwa yafanyike, lakini wasimrudishe kwa sababu tu Watanzania wamesema wamrudishe, kwa sababu Watanzania hawataweza kuifanya ndoto yake Hamisa ikapata kutoboa kule, kwa sababu wanachokitengeneza hapa kutengeneza kipaji kinachoeleweka, na kingine pia kitafanya wale washirika pale wajisikie vibaya kwamba huyu mbona anabebwa bebwa hivi mpaka atakapoenda kushinda pale, ina maana bado yataendelea yale maneno ya kusema kwamba imetengenezwa, imechezwa, ime nini, itaendelea mashindano kwamba washindi wa BSS wote wanakuwaga hivyo hivyo tu wa kutafuta tafuta.
Imeshatengenezwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.